Mada yangu inaitwa miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo na hasa juu ya mafanikio na changamoto zake. Yaani nitaona zaidi mafanikio na hii mada yangu iko kwenye kijitabu vinapatikana. Naomba Mzee Chrysostom uvilete huko vitabu. Hamwezi mkapata wote, mnapata kama nusu. Kwa hiyo kama mmekuja wanajumuiya wawili, mmoja anunue, kinauzwa kwa shilingi 1000, mwingine asinunue. Kwa hiyo kama nusu tu ya kwenu mnaweza mkavipata. Kwa hiyo naomba Mzee Chrysostom wapatie watoto wawasambazie. Kabla sijaanza kuisoma kwa sababu nimeiandika hii mada, nilifanya utafiti. Kwa hiyo niliwauliza watu mbalimbali, mafanikio ya jumuiya ndogo ndogo ni nini, changamoto zake ni nini. Sehemu ya tatu ya nini kifanyike, basi sehemu kubwa niliwaza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokana na mawazo ya wanajumuiya. Kuna mmoja mzee Maribatu kutoka Chang'ombe alinipatia juzi mawazo yake. Bahati mbaya hayamo humu kwa sababu wakati amenipatia kitabu kilikuwa tayari kiko kinachapishwa. Nitayasema hayo moja kwa moja kutoka mawazoni. Kwa hiyo haya ninayosema, haya ninayosoma yamo humo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, unaruhusiwa kusinzia, ila ukisinzia nunua kitabu, ukifika nyumbani ufanye nini? Ukakisome. Sawa jamani? Miaka 50 si haba. Tunasherehekea miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo si haba. Katika Biblia ni mwaka wa jubilei unaotaka watu wawe na furaha, wawe huru, wajitathmini na kujichotea nguvu kwa ajili ya kuanza ngwe mpya. Kwa hiyo ni siku ya furaha. Mtazame jirani yako umuone ana furaha au hana. Kuna wengine nyuso zao na ngozi ya nyuso na ya goti hazina tofauti, lakini ndio furaha yao ndio hiyo hiyo. Hii ndiyo hali tulionayo Wakristo wote wa kanda yetu ya AMECEA. Swali moja muhimu kujiuliza, je, baada ya adhimisho hili la jubilei jumuiya zetu zitakuwa tofauti? Je, zitakuwa bora zaidi katika kutekeleza majukumu na wajibu wake? Changamoto ambazo tutaziona humu, ningependa sana mwakani mwezi wa 7 tutakapohitimisha hii jubilei tuzipime ngapi kati ya hizi changamoto tumezitatua na ngapi bado. Kwa hiyo zawadi kubwa ambayo tunaweza kumpatia Mwenyezi Mungu kwa jubilei hii ni kuzitatua changamoto na kero ambazo zimeorodheshwa katika mada hii. Mababa wa Sinodi ya Afrika walieleza juu ya tabia bainishi ya jumuiya kwamba kwanza lazima ziwe sehemu ya kujishughulisha na kujitangaza Injili ili nao waweze kuwaletea habari njema wengine. Zaidi ya hapo, lazima jumuiya ambazo huomba na kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo jumuiya zinapata kujishughulisha, kujitangazia Injili zenyewe, lakini zaidi ni sehemu ambako watu wanalisikiliza neno la Mungu na kuhimiza kushiriki. Haya, Mzee Chrysostom, kokote uliko kuwepo, wanaomba uvilete hivyo vitabu, sio kwa ajili ya kuwashia moto, ni kwa ajili ya kusoma. Na ningependa kuhitimisha hii mada kwa kusali sala ya jumuiya ambayo imo kwenye kitabu. Kwa hiyo Mzee Chrysostom, kokote ulipokuwepo, unaruhusiwa kuvileta hivyo vitabu huku ndani. Usipovileta tutakwambia vyote visome peke yako. Changamoto mafanikio yanayotajwa humu yametokana na dodoso ambazo tulituma parokiani kama nilivyosema. Kwa hiyo leo tuna nafasi ya kujiuliza kama ndoto ya mababa wa sinodi tumeitimiza au la. Kama tumeitimiza tunastahili kongole, kama la, tuna nafasi tosha ya kurekebisha mwenendo wetu ili miaka ijayo iwe na nuru tele katika maisha yetu ya kila siku ya kijumuiya. Mara kwa mara Tunapozungumzia jumuiya huwa tunataja zaidi mapungufu yake, lakini mimi ningependa siku ya leo iwe siku ya kwanza tuwape watu maua yao. Kuna watu ambao wamefanya mambo mengi ya juu ya jumuiya, na kwa namna ya pekee alikuwa Askofu Mwoleka wa jimbo la Rulenge. Huyo mzee alijitahidi sana katika kuimarisha, kuanzisha na kujenga jumuiya ndogo ndogo. Sisi hapa Dar es Salaam na kanda nzima ya Afrika Mashariki kuna padri mmoja misionari wa Merino, Padre Joseph Hill. Amefanya utafiti mkubwa na ameandika sana juu ya jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo na yuko hai. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao tunapaswa kumpatia maua yake. Kwa namna ya pekee kulikuwa na padri marehemu Padre Agustini Mringi. Huyu alikuwa mwalimu wa seminari kuu ya Kipalapala, naye kwa kweli alihangaika mno kupita huku na kule kuanzisha jumuiya ndogo ndogo. Na mwaka 1995 waliokuwa mashemasi Kipalapala, na mmojawapo nilikuwa mimi, kwa miezi 6 alitukalisha darasani na kutufundisha juu ya jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu amrehemu huko mbinguni, na hasa kwa juhudi zake za kujenga jumuiya ndogo ndogo. Naomba tusimsahau Sister Maximila, huyu alikuwa mtawa. Sister huyu alihangaika huku na kule hapa Dar es Salaam. Alienda Mafia, alienda wapi wapi kuanzisha jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo na huyu Sister Mfilipino, Sister Maximila ni mmoja kati ya watu ambao siku ya leo tunapasa kuwagawia maua yao kwa jitihada zao kubwa za ujenzi wa jumuiya. Sijamuona sister mwingine aliyokuwa anapenda jumuiya kama yeye, sina uhakika, lakini mpaka sasa hivi sijamuona mwingine aliyokuwa na moyo kama wa kwake. Jumuiya ndogo ndogo ina mafanikio gani? Ya mafanikio ya jumuiya ndogo ndogo yako mengi. Hapa nimeorodhesha karibu 26. Kila sehemu sasa hivi kuna jumuiya ndogo ndogo. Hakuna sehemu ambapo utapita ambapo hakuna jumuiya. Kila mtaa, kila kitongoji kuna nini? Jumuiya. Kila Mkristo anajua jumuiya ndogo ndogo. Akija kwako wewe Mkristo, ndio jumuiya yako ni ipi? Akianza kubabaika babaika, unajua huyo sio Mkristo, na kama sio Mkristo sio Mkatoliki. Lakini Mkristo yote Mkatoliki anajua juu ya jumuiya. Sakramenti zote zinaanzia wapi? Kwa jumuiya. Mapadri mmetupunguzia kazi kweli kweli. Fomu inakuja, padri huyu mkorofi haji kwenye jumuiya, mtazame kwa jicho la kupendeza. Oya oya, kwa nini huzuri jumuiya? Kwa hiyo nini sakramenti zote zinaanzia kwenye jumuiya. Katika mitaa yetu siku hizi misa zimepelekwa mpaka wapi huko Madongo kuporomoka, misa zinaadhimishwa. Sijaja hapa, nilikuwa kwenye misa huko Minazini ndani kabisa, uchochoroni ndani, hata jinsi ya kuingia ilibidi ni name name kwenda kwenye misa ya jumuiya. Kwa hiyo misa zimefika mpaka kwenye nini? Kwenye jumuiya. Na ndio maana unaona paroko wa Tabata aliposikia anazungumzia misa kwenye jumuiya, hata yeye anajisogeza sogeza mbele. Karibu sana baba. Michango inaanzia kwenye jumuiya. Japo kuna mtu alisema viongozi wa jumuiya wakati mwingine watumia lugha ya kibabebabe. Usipotoa mchango hatuji kwako si nini. Lakini michango yote hiyo tegemeza jimbo, Radio Maria, sijui Tumaini, sijui nini, inaanzia wapi? Kwenye jumuiya. Takwimu mbalimbali zinaanzia kwenye jumuiya. Mwakani jimbo itatoa nini? Tunaandaa nini? Mpango mkakati wa jimbo. Dodoso ya kutengeneza mpango mkakati wa jimbo zilishuka hiyo dodoso mpaka kwenye jumuiya. Kwa hiyo hiyo mpango mkakati wa jimbo utapopangwa, utapoandaliwa, utakuwa na takwimu kutoka chini, kutoka kwenye jumuiya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jumuiya zina mchango mkubwa kuimarisha familia katika imani. Ndio jumuiani, yaani ukiwa mkorofi korofi wanakukalisha wenzako, bwana vipi, mbona jumuiya familia yako mbona iko sawa sawa, vipi bwana nini? Kwa hiyo jumuiya zimesaidia sana kuimarisha familia katika imani. Imesaidia sana kujuana, kupendana, kuombeana na kusaidiana. Wengi tunafahamiana. Nani mwema, nani mkorofi, nani mlevi, nani mbea, tunajuana. Kwa nini? Kwa sababu ya jumuiya.
Zaidi na kumtumikia Mungu kwa moyo. Wengi wetu tunafahamu imani. Vipi tena? Huyu jamaa sijui ana matatizo gani? Kwa sababu ya kupitia nini? Jumuiya. Na madhehebu mengine yameanza kujifunza. Madhehebu mengine walikuwa wana jumuiya, lakini nao wameanza kuwa na jumuiya. Hata dini zingine. Mimi nilialikwa siku moja kutoa semina kwa wachungaji wa Waluteri, nikaenda kuwafundisha juu ya jumuiya. Yaani nikawa nawafundisha lakini kwa shingo upande, ndio, lakini na wao wamejua kwamba jumuiya ni kitu kizuri, wamejifunza. Kwa hiyo sasa hivi jumuiya ni imani zote zina jumuiya. Matendo ya huruma. Japo ni kipindi cha Kwaresma zaidi, lakini msishie kipindi cha Kwaresma. Jumuiya kwa kweli zinafanya matendo ya huruma gerezani, hospitalini. Kuna mtu mmoja mgonjwa. Kwa kweli jumuiya mengi mnayafanya, lakini msishie tu kipindi cha Kwaresma. Kusaidiana na kushirikiana, hasa watu wakifa nini, unafiwa huko una ndugu na nini, lakini ukiona jumuiya wanachukua msiba wako na kusaidia, yani kidogo inapunguza maumivu. Unajua kunapokuwa na maumivu, huzuni, mkiwa wengi inapunguza. Kwa hiyo jumuiya kwa kweli zimesaidia sana katika kusaidiana na kushirikiana. Watu wanasali. Yeah. Oya. Mbona imani yako inasumbua spika wako? Watu wanasali na wanajifunza maandiko kwenye nini? Kwenye jumuiya. Kidogo siku hizi hamjambo jambo. Uongozi bora. Uongozi bora kwa nini? Kwa sababu viongozi wote wanaanzia wapi? Kwenye jumuiya. Ila juzi nimesikia kichekesho kweli kweli. Mmoja kati ya vyama vya kitume kikubwa kweli kweli mpaka sasa hivi hawajafanya uchaguzi wa taifa. Kwa nini? Kwa sababu waliingizwa mamluki. Acha niongee. Lakini viongozi wote tunaanzia wapi? Toka jumuiya. Unamjua huyo huyo amepanda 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 mpaka akifika taifa mnamjua. Lakini zamani mtu alikuwa anachaguliwa tu hata mjui wapi. Mamluki walikuwa wanaingizwa. Kwa hiyo kile chama cha kitume poleni. Sijasema ni chama gani bwana, msininukuu, sijasema. Nilikuwa tu na waza kwa sauti. Kupitia jumuiya tunajua vipaji. Kwa hiyo kwenye jumuiya mnaona mtoto fulani nani anasoma somo vizuri nini, wewe unajua kusoma, mnamchukua huyo anaingia kwenye chama cha wasomaji. Kwa hiyo jumuiya imekuwa sehemu ya kutambulisha vipaji mbalimbali. Kukuza na kutegemeza miito. Miito mingi sana inatoka kwenye jumuiya. Hata Tabata hapa nimeona wanachama gani? Ni wa Tabata wa Chang'ombe, wa Magomeni. Nyie mnaovaa kama masista japo vidogodogo mno. Tunatoka huko jumuiya pole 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 kukuza na kutegemeza miito. Hongereni sana. Ndio maana paroko wenu kaja hapa kusini msifie baba paroko, hongera sana. Sinodi tulitembea kwa pamoja. Kwa hiyo jumuiya imesaidia sana watu kutembea kwa pamoja. Jumuiya zimesaidia uinjilishaji kwenye mitaa yetu na zimewasaidia nisisahau hili, watakatifu wengi sasa hivi wanajulikana kwa kupitia jumuiya. Jumuiya mbalimbali zina majina ya watakatifu. Mimi nikienda kwenye misa ya jumuiya, hebu niambieni historia ya mtakatifu wenu. Wanajumauma, lakini mwisho siku wanasema. Kwa hiyo watakatifu wengi wamefahamika hata maeneo matakatifu. Kuna baadhi ya parokia kanda zao zinaitwa kwa majina mbalimbali, Samaria, sijui Yerusalemu, sijui wapi wapi. Kwa hiyo pia imesaidia kujua maeneo matakatifu. Zimerahisisha huduma za sakramenti, matangazo muhimu yanapitia kwenye jumuiya na pia malezi ya pamoja. Wahenga wanasema nini? Samaki mmoja akioza wote wameoza. Kwa hiyo kwenye jumuiya tunaogopa kuoza, kwa hiyo tunasaidiana kuelimishana ili kusudi tuende katika njia ya unyenyekevu. Tunashauriana na kurekebishana katika jumuiya, tunajifunza mambo mema mengi hata kwa imani zingine, nao kile ambacho tunakiweza tunajifunza. Juzi juzi hapa nilienda wapi? Rea, kule Rombo kuna parokia Rea. Nilishangaa kweli kweli. Yamekuja matoleo Baadaye naona watoto wanatoka, baadaye inakuja kikundi cha kwanza na wimbo wake wa matoleo, baadaye kikundi kingine, nikasema sababu gani hatutamaliza misa? Wasema ndio hivyo, kumbe wameiga kwa madhehebu mengine, si Waanglikana, si Walutheri, wanakuwa na shukrani, shukrani, shukrani. Kwa hiyo kuna vingi vyema pia tumejifunza na tumeviingiza katika jumuiya zetu, kuishi kwa pamoja kama familia. Na kwa namna ya pekee kabisa ni kwamba kina mama wameonyesha kwamba bila wao hili kanisa haliwezi kusimama. Kina mama kwa jumuiya ndogo ndogo. Sijamaliza kuzungumza. Sijamaliza kuzungumza. Mbona vigelegele? Kwa kweli akina mama, bila nyinyi jumuiya zisingekuwa zilivyo. Ni nyinyi. Tuna wenye heri Victoria Rosamalarivo wengi sana kupitia jumuiya. Akina mama hongereni, endelezeni moyo huo huo. Na sasa nataka kuanza upande wa pili. Namaliza mafanikio kwa kuwapongeza kina nani? Akina mama. Bila akina mama jumuiya zingekuwepo, singekuwepo? Changamoto sasa mzisikie. Changamoto ya kwanza kubwa kweli kweli ni uvivu wa kina baba. Ndiyo, akina baba kwa kweli. Juzi nilikuwa si parokia gani, nikauliza watoto wamewatoka wote, nani kawaondoa watoto? Yaani watoto hawatakiwi wasikilize mliosema. Nikauliza watoto, jumuiya ni nini? Jibu nililopata sikulitazamia. Walisema hivi, jumuiya ni vikundi vya sala vya mtaani visivyo na wanaume. Sio mimi. Nani walisema? Watoto ndio hawaoni wanaume. Hii ni changamoto kubwa, na kwa kweli ni changamoto mtambuka, na hii changamoto haiwezi ikatoka isipokuwa kwa nguvu ya sala. Lakini kama Yesu alisemaje? Pepo hilo halitoki isipokuwa kwa nini? Kwa nguvu ya sala. Ile pepo la kina baba kuwa wavivu kwenye jumuiya kwa kweli haliwezi kutoka isipokuwa kwa nguvu ya sala. Waamue, yani ni waamue. Akina baba bila shinikizo, bila nini, yani sawa sawa mnakwenda mmefika hapa pasipo shuruti, kwa moyo razi, kwa nini? Ndio hivyo. Kama umekaa karibu na baba, mwambie baba, tunakuomba chonde chonde, huo unashiriki kwenye jumuiya. Tuendelee. Changamoto ya pili, changamoto sio nyingi. Nyingi mama, changamoto ziko 28. Ya pili michango mingi kwenye jumuiya, zaka, mavuno, tegemeza parokia, tegemeza jimbo, Tumaini Media, Radio Maria, sijui sheria ya usimamizi wa jumuiya, sijui nini. Yeah. Uchumba sugu. Kuna sehemu kuna uchumba sugu. Alafu kuna sehemu nimesikia neno, yaani siamini mpaka sasa hivi. Yaani ni kwamba huyu baba ni kiongozi wa jumuiya, ana mke, kaoa mke, lakini pia ana nini? Ana uchumba sugu tatu rasmi. Rasmi. Alafu wanajumuiya wanajua, lakini wamemchagua kwa nini si kaoa? Si kuoa tu. Yaani mnarasimisha uchumba sugu. Vijana pia washiriki kwenye jumuiya. Ukosefu wa utii kwa viongozi. Baadhi wanajumuiya mna lugha mbaya kwelikweli kwa viongozi wenu. Viongozi wakiwaambia mnajibu vibaya vibaya. Jamani, muwe na utii kwa viongozi wa jumuiya. Kuchelewa katika kusanyiko la sala. Jumuiya zingine mnachelewa mno kwenda kwenye vikao. Pia jumuiya zingine zina taratibu mtapata wengi jamani, mtapata wengi, nusu si wengi. Kuchelewa kumaliza vikao, muda wa vikao kuwa virefu mno. Unaenda kwenye jumuiya wala hujui mnaanza saa ngapi kinaisha saa ngapi. Waamini kutoutoa ufanisi wako. Unamkuta muumini katika mambo mengine yuko vizuri kweli.
sijui vikao vinapasa nini. Akiingia kwenye jumuiya ule uzoefu haupeleki. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho ufanisi tunaokuwa nao katika mambo mengine hatuleti pia kwenye jumuiya. Baadhi ya jumuiya ni kubwa mno. Jumuiya ikizidi ni familia 15. Zaidi ya hapo inakuwa si familia, sio jumuiya, bali nini? Ni kigango. Kwa hiyo tusiwe na vigango. Utafakarishaji wa masomo. Jamani, fanya hivi. Halo, mkae chini mtaletewa. Halo, wanajumuiya, nini mmoja wapo changamoto ni kukosa utii. Basi sasa muwe na utii, kila mtu aketi. Halo, mketi. Asiyoketi tutamfunya. Mketi, mketi, mketi. Nimepewa dakika 15, bado dakika 6 nimalize. Kwa hiyo kwenye jumuiya wengine hampendi, mna shida ya kutafakarisha. Kuna sehemu nilienda nikakuta jumuiya mpaka inakodi mtu wa kuja kutafakarisha. Hilo ni changamoto. Baadhi ya watu wazito kupokea majukumu na baadhi ya wanajumuiya kutopenda kushiriki katika majukumu mbalimbali, mfano kufanya usafi kanisani na mengine.
Tunaomba usikivu kidogo, ndugu waamini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wauza vitabu wacheni kuuza.
Mnaouza vitabu acheni kwanza. Hebu tafadhali msitishe ile zoezi. Sitisheni ile zoezi. Tunaomba msitishe zoezi. Huwezi kununua hicho kitabu bila kufuata maelezo, hautakusaidia. Tunaomba kila mmoja aketi tafadhali.
Jamani, leo kuna mpira na mimi shabiki wa mpira, msifanye nichelewe kwenda kuangalia mpira. Ndio timu ya Kitunda wanacheza na timu ya Kivule. Ndio. Ninyi mna mambo yenu. Hamna time. Leo kuna mpira parokia ya Kitunda na ya Kivule. Vyama vya kitume kunyang'anyana wanajumuiya, michango wakati wa msiba, wengine wanapata mingi, wengine kidogo, nayo ni moja ya changamoto. Baadhi ya mapadri kutojua jumuiya, mambo ya jumuiya, kwa sababu sio kila sehemu, kila nchi ina jumuiya. Kuna nchi ambazo hazina jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo mapadri wanatoka katika sehemu hizo, mara kwa mara pale inakuwa ni changamoto kwa namna ya kuendesha jumuiya. Baadhi ya viongozi kutotunza siri. Kuna ugomvi kati ya mke na mme, kiongozi wa jumuiya anaenda kusimulia yale anasikia. Hapana, hiyo si sawa sawa. Baadhi ya madhehebu pia wanaanza kutuathiri katika mambo yao, na mfano mmojawapo ni kutoa ushuhuda. Kwa hiyo wengine utakuta katika kusali mambo ya ushuhuda, mpaka mwingine tunaanza kutoa ushuhuda wa uongo. Wanakwaya, kuna nyimbo chache sana za jumuiya. Na nyimbo chache za jumuiya. Tuna miaka 50, lakini sijui kama tunaweza tuna nyimbo kama 10 zinazohusu jumuiya. Kama mimi muongo, tunazo juzi juzi tulitoa nyimbo. Naomba muimbe wimbo mmoja wa jumuiya. Wimbo mmoja wa jumuiya. Sasa baada ya dakika 2 nimalize mada yangu. Changamoto tunazoonyesha hii ya mwisho. Kuna nyimbo chache zinazohusu jumuiya. Kuna mtu amesifiwa kwa kupiga kayamba. Piga kayamba tuone. Moja, mbili. Halo jumuiya. Si kuimba lazima msimame. Tusimame.
Zenu huko maparokiani kwenu, wimbo wa mwisho mwa mnaimba wa jumuiya. Hii tuna jubilei mpaka mwezi wa 7. Kila siku muimbe kusudi kuhamasisha jumuiya. Sio tu mnaimba hapa. Na huko kwenye parokia zenu muimbe nyimbo za jumuiya, na hasa wimbo wa mwisho na wakati wa matoleo. Nini kifanyike? Hii ndio neno la mwisho. Nini kifanyike? Cha kwanza, tuheshimu na kuitunza ekolojia. Sehemu zingine jumuiya hawana sehemu ya kukutana. Kila jumuiya ingekuwa imepanda mti angalau mmoja, yaani kwa Dar es Salaam tungekuwa na hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo jumuiya zote katika mwaka huu kama kumbukumbu yake, pandeni miti. Pandeni miti. Shule ya imani jimboni ilishaanzishwa hii shule ya imani, na inawaingiza watu katika kina cha imani katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo parokia mbalimbali muombe mapadri wenu, makatekista wenu waanzishe hii shule ya imani. Ina utajiri mkubwa mno wa maandiko matakatifu, maisha ya kiroho, si nini. Kwa hiyo tuanzishe hii shule ya imani, itatusaidia sana. Jumuiya pia mnaweza kuanzisha nini, vikoba, si sakosi, vitu fulani fulani. Wengi tuna shida kweli kweli, umaskini umaskini nini nini. Tukiwa na mifuko mbalimbali inaweza kutusaidia. Kila jumuiya, kila parokia au kanda au dekania inapaswa kuwa na walimu ambao watapita kwenye jumuiya na kutusaidia katika katekesi endelevu. Kwa hiyo tuanzishe kitu cha kama hicho mara kwa mara, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, kila jumuiya inapata semina fulani kuimarisha katika imani, maadili na maadhimisho mbalimbali. Kuwepo na mlezi ama dawati la linaloshirikiana na au idara inayoshirikana na jumuiya ndogo ndogo. Vyama vingi vya kitume vinavyofanya vizuri vina walezi wao. WAWATA mna mlezi hamna mlezi? Sijasikia. Mnaye? Hamna? Moyo Mtakatifu wa Yesu, UWAKA hawana. Vyama vya kitume vyenye walezi vinafanya vizuri. Hata sisi sio tu jimbo, sio taifa, hatuna mlezi anaoshirika na jumuiya, hakuna idara. Na kama maaskofu wetu wamesema uchungaji utumie nini jumuiya ndogo ndogo, tungepaswa kuwekeza kweli kweli kwenye jumuiya. Kwa kweli jumuiya mpaka sasa hivi zinaanza na kuisha hapo kwenye jumuiya. Ukienda jimboni kuna nini? Halmashauri ya walei. Sasa jumuiya imeishia wapi? Yaani jumuiya inaanza na kuishia hapo chini kwa chini hivyo. Kwa hiyo tunapaswa kuwekeza hasa katika jumuiya. Tusitoke kujenga jumuiya. Kuna changamoto zote tulizotaja, lakini bado tunaweza kuzitatua. Namna ya kuongoza jumuiya, Baraza la Maaskofu limetoa utaratibu, tuufuate huo. Tuanzishe pia jumuiya za watoto. Kuna baadhi ya parokia zina jumuiya za watoto. Hawa watoto toka wakiwa wadogo wanaanza kuishi maisha ya kijumuiya, hata wakiwa watu wazima wataendeleza. Kwa hiyo tuanzishe pia hizi jumuiya za watoto sehemu zile ambazo hazina. Tuwe na ubunifu katika kutatua changamoto za jumuiya. Nakumbuka zamani nilisikia, si ilikuwa hadithi, si ni kweli, moja ya jumuiya katika parokia ya Mburahati ndio Mburahati, na pia jumuiya ya wapi moja kule Mtakatifu Petro, wanaume walikuwa hawaendi kwenye jumuiya, akina mama wakaamua kuwatengenezea supu. Wakawa kina baba wanaenda kweli kweli, sio kwenye jumuiya, lakini kwenye nini? Supu. Kwa hiyo wakawa wanawachemshia makongoro. Kwa hiyo mfano Mafia wanaweza kula kuwatengenezea supu ya pweza, sijui wapi huko Kilimahewa wanaweza kuwachemshia miogo, sijui wapi wanaweza kuwatengenezea maji ya madafu. Kuwe na ubunifu katika kutatua matatizo mbalimbali. Naona baba mmoja pale kafurahi kweli kweli. Hierarkia iwe karibu na jumuiya. Michango nayo tujitahidi kwa ajili tunavyoweza, na hasa iwe na muda. Tukiweza kufanya yote, tunaweza kabisa kuziokoa, kuziimarisha na kuzifanya jumuiya zetu ziwe imara. La mwisho kabisa, Ukiniambia ufumbuzi wa changamoto za jumuiya ndogo ndogo ni nini? Yaani jibu lake ni rahisi kweli kweli. Mnataka kulijua? Mnataka kulijua? Simameni. Msimame. Mnachofanya ndiyo ufumbuzi wa matatizo yote. Uje Roho Mtakatifu imbe, uje Roho Mtakatifu. Hii sauti yangu mbaya. Kwaya tuanze, uje. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni.